Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kundi B ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki, kutokea pale Botswana, bila kusahau Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwanenggalaxy, ambapo sote tunafahamu mchezo huu unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Simba ndiye atakayekwenda kuwa mwenyeji katika mchezo huu wa tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Sote tunafahamu kuelekea katika mchezo huu ni mchezo muhimu ambao mnyama Simba anahitaji kupata ushindi wa aina yoyote ile ili kuweza kutinga hatua ya robo fainali kibabe. Wana Simba wenyewe wanakuambia kwamba wanaingia vitani, kwa hiyo vita ni kisasi, vita ya kisasi. Kwa hiyo mnyama Simba anakwenda katika mchezo huu kwa malengo mawili. Lengo la kwanza ni kufuzu robo fainali, lakini wanataka kwenda kulipiza kisasi kwa klabu ya soka ya Jwanenggalaxy kwa sababu mnyama Simba ana maumivu ya mwaka 2020 2021 ambapo mnyama Simba alitolewa katika hatua ya kutafuta nafasi ya kwenda hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwanenggalaxy katika uwanja wa Benjamin Mkapa mara baada ya Simba kuzamishwa magoli 3-1. Kwa hiyo mnyama Simba anaelekea katika mechi kwa sababu ya kulipa kisasi na kuweza kutinga hatua ya robo fainali kwa kishindo. E bwana, kama ni mdau wa michezo, mdau wa mnyama Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya Jwanenggalaxy? Like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi? Sasa fahamu kuelekea katika mchezo huu tunaona katika msimamo wa kundi B mnyama Simba yupo katika nafasi ya pili, ambapo Simba tunafahamu wote amecheza mechi 5. Katika mechi 5 ambazo amecheza ameshinda mechi moja, akitoa sare michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga magoli 3 na kupoteza mawili akiwa na alama 6 katika nafasi ya pili. Lakini wanakwenda kucheza na Jwaneng ambayo inaburuza mkia wakiwa katika nafasi ya 4, wakiwa wamecheza mechi 5, wameshinda mechi moja na kutoa sare mchezo mmoja, wamepoteza mechi 3 wakifunga goli moja na wakuruhusu magoli 6 wakiwa na alama 4. Lakini wanakwambia kwamba Jwaneng wao wamekuja kufanya vita na klabu ya soka Simba. Kwa hiyo mechi hii haitokuwa rahisi, lakini ndio hivyo, mnyama ana jambo lake katika dimba la Mkapa, na historia inaonyesha vilabu hivi tokea kuanzishwa kwao, Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka Jwanenggalaxy wamekutana mara tatu. Katika mara tatu ambazo wamekutana, basi kwa upande mwingine mnyama Simba ameshinda mara moja, Jwanenggalaxy ameshinda mara moja na sare ukiwa ni mchezo mmoja. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine vilabu hivi wanakwenda kukutana katika mechi yao ya mara ya 4. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwa upande mwingine mnyama Simba anautolea macho kwa sababu anaamini anakwenda kupata ushindi na kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Jwanenggalaxy, klabu ya soka ya Simba wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna nyota wao ambao watakwenda kukosekana katika mchezo. Ufahamu nyota wa kwanza ambaye Simba watakwenda kumkosa kwa sababu ya majeraha ni mchezaji Willy Essomba Onana. Sote tunafahamu Onana ni mchezaji ambaye anapendwa na kocha mkuu Abdelhak Benchikha na tunaona kiwango chake kimezidi kuimarika, lakini mchezaji huyu alipata majeraha wakati akiwa mazoezini na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Willy Essomba Onana ataendelea kukosekana katika michezo ya Simba. Nyota wa pili ambaye Simba watakwenda kumkosa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Papa John Raphael Bocco. Bocco aliumia katika michuano ya Mapinduzi Cup ambayo iliweza kuendelea pale visiwani Zanzibar. Kwa hiyo mchezaji huyu tunaona kwa sasa naye bado hajaweza kurecover, lakini tayari ameanza mazoezi na wachezaji wenzake, lakini bado hajawafiti 100% kuweza kuhimili Bato za uwanjani. Lakini nyota mwingine ambaye klabu ya soka ya Simba watakwenda kumkosa ni Aubin Kramo ambaye alifanyiwa operation ya goti. Tunashuhudia mchezaji huyu licha ya kurejea, lakini bado hajawa fiti kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo bado klabu ya soka ya Simba wataendelea kuikosa huduma ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Aubin Kramo. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwakosa mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy.